Tumerudi Masai Fungua Dimba, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, unafahamu mambo ya kuzingatia unapotaka kufanya uwekezaji wa kifedha?
Ehe, uwekezaji wa kifedha ni muhimu sana katika maisha ya kisasa, kwani inakuwezesha kujiajiri mwenyewe, lakini pia hata kwa wale ambao wameajiriwa kuweza kujipatia kipato cha ziada, si ndio mama? Ehe, lakini hata hivyo uwekezaji wa namna hii umekuwepo umewasababisha watu wengine kurudi nyuma kimaendeleo, kwa kuwa wameona hawapati mafanikio katika uwekezaji waliowekeza. Ndio maana leo hii tukaamua kuja na swali. Mara nyingi tunakuja na swali, ndio maana leo hii tukaamua kuja na swali. Ni swali gani?
Unafahamu mambo ya kuzingatia unapotaka kufanya uwekezaji wa kifedha?
Ehe, unafahamu mambo ya kuzingatia. Lakini kabla hatujaanza kuchanganua na kuingia ndani katika hilo swali, jamani, kuna kitu kipya kabisa tulichokianzisha kutokana na mada zetu. Kwa hiyo tungependa sana mkajiunga nasi kujibu swali lifuatalo: unawezaje kuwekeza pesa zako? A. Benki. B. Hisa au biashara. C. Ardhi au D. Mengineyo. Tuma A, B, C au D kwenda kwenye namba 0789 844 484. Narudia tena 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, lakini kwa maelezo zaidi unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 ya usiku, na wiki ijayo utapata majibu. Narudia tena, unawezaje kuwekeza pesa zako? A. Benki. B. Hisa au biashara. C. Ardhi au D. Mengineyo. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484. Tuma sasa. Lakini kabla hatujaanza kuchanganua na kuingia ndani katika hilo swali, labda niwaulize wangapi wameshawekeza? Kaka, Unafanya biashara?
Pale.
No, nimewekeza kwenye elimu.
Umewekeza kwenye elimu.
Yeah.
Aha, kaka kawekeza kwenye elimu. Mama?
Mimi nimewekeza katika biashara. Mimi nakaa hapa Dar, ila nafanya biashara Manyara.
Ah, unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya vyombo, vitenge, yaani oda nitakayopata ndio nitakayopeleka.
Mimi nimewekeza kwenye saluni ya kiume. Nilifungua saluni yangu ndogo tu ya kawaida kwa ajili ya wavulana na wanaume.
Aha, kaka hapo.
Mimi nimewekeza kwenye kilimo na ufugaji,
Aha, unalima nini?
Mazao ya biashara na ya chakula.
Na unafuga kuku?
Ndiyo, nafuga kuku, ng'ombe, mbuzi.
Mimi kwanza kabla sijaweka saluni yangu ile ya kiume, kitu cha kwanza nilizingatia ni gharama. Nilifanya survey, je, saluni za wenzangu wanafanya gharama kwa kiasi gani? Baada ya kugundua hilo, na mimi ndo nikajua sasa nitakapowekeza saluni yangu niweke gharama gani ili iendane na watu wa pale. Lakini hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilizingatia.
Katika maisha ya leo, elimu ina umuhimu gani katika kuleta ufanisi wa maisha? Kwa hiyo baada ya kutambua kwamba elimu ni ya msingi katika kuongeza uzalishaji, ndio nikaona kwamba ni vema nikawekeza kwenye elimu ili mwisho wa siku nipate faida ambayo inatokana na uwekezaji huo hasa kwenye elimu.
Basi sasa hivi Masai, ni wakati wa kupata ufafanuzi zaidi, maelezo zaidi na kupata mwanga zaidi kwenye Zamandani.
Sana. Ndio.
Twende tukapate Zamandani.
Uwekezaji wa kifedha ninavyojua ni mtu ukawa labda una fedha zako ambazo umezipata kwa njia halali. Kwa hiyo hizo fedha unaweza ukaziwekeza kwenye vyombo vya fedha au unaweza ukaziwekeza kwenye mitaji labda ya hisa au ukawekeza kwenye biashara. Pale mtu anapotaka kuwekeza, kuna vitu kama vitano hivi ambavyo unatakiwa uviangalie. Kwanza ni kiasi ambacho wewe unahisi kwamba unataka kuwekeza. Kila ambacho unacho, kwa mfano kama umekusanya milioni 1, kwa hiyo kwako wewe inakuwa ni mtaji. Kwa hiyo unapata faida gani kwenye hiyo milioni 1? Kwa mfano, kama utapata asilimia 20 ya milioni 1, maana yake shilingi 200,000 kwa mwaka. Ile nyingine inakuwa ni mtaji. Kingine ni muda, unataka kuwekeza kwa muda gani? Kwa muda mfupi au kwa muda mrefu. Kingine ni kwamba utawekeza wapi. Katika kuwekeza wapi, unaangalia labda mwelekeo wa kiuchumi ukoje, mwelekeo wa soko la hisa ukoje, mwelekeo wa mabenki ukoje. Kwa hiyo unaangalia kwamba mimi niwekeze Wapi? Unaweza ukawekeza soko la hisa, unaweza ukawekeza kwenye benki. Katika benki unaangalia riba ya mabenki ikoje. Unaweza ukawekeza kwenye biashara, inabidi uangalie biashara gani ambayo unaweza kuifanya, au unaweza ukawekeza kwenye mashamba, ukawekeza kwenye majengo, ukawekeza kwenye vitu ambavyo havihamishiki. Kwa hiyo uhitaji wako wa fedha, kwa mfano kama una shilingi milioni 1, unategemea mwezi wa sita unahitaji hiyo milioni 1, ina maana utawekeza kwenye vitu vya muda mfupi na kitu ambacho unaweza ukakiuza ukarudisha hela yako. Kwa hiyo unaweza ukaweka hela zako benki, kwa sababu benki ukienda unaweza ukarudisha hizo hela mara moja, au ukawekeza kwenye hisa. Kama una milioni 100 unataka kuwekeza kwa muda mrefu, unaweza ukasema mimi niwekeze kwenye mashamba au niwekeze kwenye biashara ya muda mrefu. Mimi nafikiri kwamba watu wakitaka kuwekeza watafute washauri wa biashara ambao wapo, ambao wanaweza wakawashauri. Ukienda UTT kwa mfano kuna washauri, ukienda Dar es Salaam Stock Exchange kuna washauri, ukija Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vikuu popote pale kuna washauri, ukienda soko la hisa na mitaji kuna washauri. Usiwekeze tu, utafute ushauri namna gani ya kuwekeza hela zako, hata kama ni shilingi 200,000, 300,000, milioni, milioni 10, tafuta ushauri uwekeze kwenye kitu gani.
Baada ya hiyo Zama Ndani, tumesikia kabisa mtaalamu alikuwa anasema ni lazima kabla hujaanza biashara yoyote upate ushauri kutoka kwa wataalamu. Sasa labda ningemuuliza kaka hapo, amesema yeye kawekeza katika kilimo na ufugaji.
No.
Wewe ulipata ushauri wa kitaalamu?
Ndio nilipata.
Ulipata? Okay, uliambiwa nini?
Mimi kitu cha kwanza pale kijijini kuna mtaalamu ambaye anaitwa ni Bwana Mifugo na Kilimo. Yule ndo alinipa ushauri, ukitaka kuanza na kilimo sharti uwe na eneo ambayo umeliandaa kwa ajili ya kilimo. Mbili, uwe na mbegu bora. Na tatu, aliniambia kama utakuwa mfugaji natakiwa ufuge kisasa, mifugo isiwe mingi sana, iwe kidogo yenye tija.
Nilipata elimu kutoka kwa afisa moja, alikuwa anatoa mikopo pale Shimo kabisa, wakati huo ikiwa Manzese, alikuwa anaitwa afisa Arnold.
Okay. Kwa hiyo alikueleza vitu gani? Alikufundisha vitu gani ambavyo vimekufikisha hapo ulipofika leo hii?
Ametufundisha yani jinsi ya kununua biashara, kuuza, matumizi, yani kama simu, labda umeenda vijijini umefanya biashara, nyumba uliopanga unailipia kiasi gani, na wewe ubaki na faida.
Hao watu ambao wanakuwa kabla ya kuanza uwekezaji wa kibiashara wanaanza kwenda kwanza kwenye imani ya ushirikina.
Biashara.
Hii inawasaidia kweli, ina boost ama haiboost?
Haisaidii kwa sababu biashara inategemea unafanya biashara gani, unatoa huduma gani, mteja wako akija wewe unampokeaje, unamhudumiaje. Kwa hiyo jinsi unavyomhudumia mtu ndivyo ambavyo wewe unamfanya mtu avutike kuja kwako na anakuwa ni mteja wako, lakini sio kwenda kwa wataalamu ambao unazungumza wewe.
Inasaidia, mimi inasaidia. Kuna baadhi ya watu ukizingatia, inategemea kila mtu na imani yake.
Kweli kila mtu na
Ndio.
Kila mtu na imani yake.
imani yake, ndio maana mimi nikauliza lile swali eh.
Kwa hiyo na kuna baadhi ya watu wamefanikiwa na ndio maana wengine wanakimbilia huko. Sasa hatujui kwamba ukienda huko wanaambiwa nini.
Wewe unamfahamu mtu ambaye alitumia hiyo njia ukamwona kweli anafanikiwa?
Na mimi nawasikia, tena nawasikia sana watu ambao walifanikiwa, lakini sina uhakika, lakini nasikia.
Kwa nikibusti ni ng'ombe yangu inazaa kila wiki kila wiki kila wiki.
Yaani kila siku, sio kila wiki, kila siku ng'ombe itakuwa unazalisha tu.
Lakini pia mi nimegundua kwamba sisi Watanzania tuna tabia ya kufanya biashara au kuwekeza kwenye, ukimwona mwenzako kawekeza na wewe unataka kuwekeza pale pale, kwa sababu kwa mfano mimi napokaa utakuta kuna dada mmoja alifungua saluni.
Kama hiyo hiyo.
Baada ya kufungua saluni kwenye mtaa, baada ya miezi 3 kuna saluni kama 7 nyingine zikafunguliwa pale pale. Watu hawapendi kuumiza vichwa, wanapenda kuiga, kukopi na kupaste. Sasa kutokana na mfumo huu kweli tutaendelea?
Kukuona wewe umeweka saluni sehemu na mimi nikaja nikaweka, mwingine akaweka, si dhambi wala si jambo baya. Kibiashara mimi nadhani kwamba kwanza inawafanya wateja wafahamu kwamba nikienda mtaa fulani nitapata huduma fulani. Kwa hata kama nisipomkuta Masai nitamkuta fulani. Kwa hiyo ile huduma sitaikosa. Kwa hiyo pale ni kujenga sehemu ambayo una imani kwamba nikienda pale mimi huduma nitaipata. La msingi ni jinsi gani ambavyo wewe biashara yako unaiendesha.
Sababu mteja mwingine anataka akija katika labda saluni yako akilimiwe vizuri, anafurahi.
Mnatoa ushauri gani Kwa watu ambao wana tabia labda tuseme ya kucopy and paste na hawapendi kuumiza kichwa chao kuvumbua vitu vipya.
Mimi nilikuwa nafikiria labda tuanzishe mbinu nyingine mbadala, labda tuwe na shule za ubunifu. Tukishakuwa na kitu kama hiki kitatusaidia sana maishani, maana tutakuwa na vitu vingi vya kubuni. Lakini leo unakuta mtu anauza nyanya, kesho na mimi napachika genge la nyanya pale pale. Huyu anauza uji na mimi namfuata nauza uji ule ule. Sasa inakuwa haileti mantiki.
Ni mambo gani na utoa ushauri gani wa kuzingatia katika kabla hujawekeza kwenye jambo fulani, kwenye biashara fulani?
Kitaalamu kuna kitu anaita, kabla hujawekeza au hujafanya uwekezaji wowote, lazima kama mwekezaji au mjasiriamali ujiulize kwamba hii gharama ambayo naiweka pale, je, itakuja kunipa faida? Kwa maana kwamba unajaribu kufikiria kwamba biashara hii nataka kuifanya, je, ina faida? Hiyo anaita, kuna kitu anaita cost benefit analysis. Kwa lazima mtu uifanye kama biashara yoyote ule kabla ya kuamua, kwa sababu unapokuwa unaweka fedha yako sehemu unajinyima wewe kwa kutegemea kwamba nitapata faida fulani. Kwa hiyo kabla ya kuwekeza ni jambo la msingi sana kulifikiria hilo kwamba mwisho wa siku mimi nitapata nini.
Biashara yoyote kama utaifanya bila kuangalia faida, haitakuwa biashara.
Kwanza vile vile uangalie kile kitu ambacho wewe unaenda kuwekeza katika lile eneo husika. Labda mfano mzuri, mimi nakumbuka kule nyumbani kwetu Kilosa, kuna mzee mmoja yeye alikuja kuwekeza biashara ya kuuza kitimoto, lakini kwamba alikuwa hajui kwamba wakazi wa pale huwa hawapendelei hicho kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku alifanyaje? Alifilisika.
Ndio.
Kwa hiyo laiti kama angejua kwamba hiki kitu ninachoenda kukianzisha mahali hapa, je, hawa watu wanakipenda au kuna watu ambao nyuma walishakianzisha walifanikiwa? Kwa hiyo na ni kitu cha kuzingatia hasa.
Lakini mara nyingi ndio maana watu wanajikuta wanashindwa, kwa sababu ndio kila mtu anaanza biashara na faida, anataka kupata faida, lakini wengi wanashindwa.
Ndio.
Kaka akasema pale kuna huyo mtu alienda huko akataka kuanzisha kitimoto, hakuzingatia sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuzingatia kabla hujaanza kuwekeza fedha zako katika jambo fulani. Jamani, kuna kitu kipya kabisa tulichokianzisha kutokana na mada zetu. Kwa hiyo tungependa sana mkajiunga nasi kujibu swali lifuatalo: unawezaje kuwekeza pesa zako? A. Benki. B. Hisa au biashara. C. Ardhi au D. Mengineyo. Tuma A, B, C au D kwenda kwenye namba 0789 844 484. Narudia tena 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa. Lakini kwa maelezo zaidi unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 ya usiku, na wiki ijayo utapata majibu. Narudia tena, unawezaje kuwekeza pesa zako? A. Benki. B. Hisa au biashara. C. Ardhi au D. Mengineyo. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484. Tuma sasa. Kuna watu wengine Masai pia wanataka kutoa hoja hapa nyingi.
Kuta ile pale anatikisa kichwa, anafurahia, anasema safari leo anapata mbinu. Sio anaenda kufungua pahala ambayo watu wa pale sio watumiaji wa hiyo kitu.
Ni kweli.
Utakula mwenyewe. Toa hoja yako hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tumekuwekea ramani yetu hapo.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku.
Usiondoke.